Ni nani huyu aliyeteka nyoyo za Maureen na Sara katika kizazi cha leo kilichojawa na wivu na vituko? Poligami za kisasa ndani ya Gumzo la Sato Jumamosi hii.
The reason as why there is fear, intimidation, it's plainly because you are counting yourself of the physical limited realm with them. If you started to see why God has called you special for this generation, for such a time as this, if your eyes started to see, you will now rise up with confidence and go.
The emphasis to adopt modern and new technologies of building and construction gets louder and louder every day. Don't stick to the stone ages. Okay, well, you still have to use stone at some point, but don't stick to doing things the way we used to do them. Adopt new methods and styles. I'm Martin Githinji, and this is Tujenge. Build It Better.
This is NTV.
Tabanana hapa hapa na kwenda nawe sambamba. Tabanana hapa hapa na kwenda nawe sambamba. Wewe wa nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo, sote wa mume mmoja, sote tuna kisawa. Usilete za kuleta kunitimu hauwezi. Nifikiri goi goi, mimi niko fiti kishenzi.
Aya, swafi swadakta kabisa, anajulikana kama Mwanahawa Ali, kibao twa banana papa hapa hata kama hapatoshi. Aliyaona huyo binti miaka 15 iliyopita kwamba sio rahisi wake wawili wawe chini ya mume mmoja. Binti akautunga huo wimbo. Kule Tanzania, mwanaume aliye na mke nje ya yule mke wake anajulikana kama mchepuko. Hapa Kenya ni mpango wa kando, ila zama za mababu alisemekana kwamba huyo ni mume tajiri, mume mwamba, mume simba, mume aliyejiweza. Je, ni kipi kilichobadilika hadi sasa kinatafuta mwanya na mpenyo wa kurudi hicho kitu? Ndoa za wake wengi, ukipenda zite ndoa za mitara, zinapanda shuka zake, zina heri na zina shari zake, vilevile zina vicheko na kilio chake. Hii leo tumekupa ama tumekuletea bwana mmoja ambaye tumempata kwa jina Abraham Mwangi, ama huyu ndo Father Abraham sijui, ambaye kwa mara ya kwanza kabisa anajitokeza na kujitambulisha mbele ya umma kama anavyosema kaka Makori kwamba ni mmiliki wa maua mawili, ni mmiliki wa waridi mbili, ni mmiliki wa wake wawili. Ni akina nani hawa? Jamii tutawajua katika muda usiokuwa mrefu kwenye mdahalo wetu Poligami za Kisasa. Kaa kitako, manake mwenzangu Kichuna ambaye yuko upande wa pili kule katika eneo la Kericho, pacha wangu, atakuwa anazungumza na kuchukua maoni ya madume na mabinti kutoka eneo lile. Swali kwenye mitandao twakuuliza, je, ni kipi ambacho kinaweza kukusukuma wewe binti hapo ulipo ukae kwenye ndoa ya wake wengi katika kizazi hiki? Zungumza nasi, je, ni kipi kinaweza kukupa msukumo, shinikizo, labda kwa heri ama kwa shari, ukae kwenye ndoa ya wake zaidi ya mmoja? Zungumza nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Kwenye mitandao Gumzo la Sato ndo mpango mzima. Karibu makinika, lakini kama kawaida huwa siko peke yangu, niko na jopo langu, niko na wageni wenye visa. Kwa hivyo tuwafahamu wageni wetu siku ya leo. Naam, kwanza kabisa tuko na Sera Wachira. Huyu ni binti wa umri wa miaka 33 na ameolewa kwenye ndoa ya wake wawili. Ni mke mwenza, mkewe Abraham.
Karibu naye ni Abraham Mwangi mwenyewe ambaye huyo ana umri wa miaka 34, ana watoto wanne. Aliwaoa wake zake mwaka 2014, ni mmewe Maureen na Grace. Maureen ndo anajulikana kama Sera kama sijakosea, no, Grace ndo Sera.
Ah,
Alafu karibu pale na Abrahamu ni Maureen Njeri. Maureen Njeri huyu naye ana umri wa miaka 33, ni mke mwenza, mkewe Abraham. Atatujuza kama ana watoto au la, lakini familia yao ina watoto wanne. Karibu nao kabisa ndani ya dera kama kawaida ni Kadzo Ndundi ambaye huyu ni mshauri wa ndoa, ako hapa kutuambia ya kujaa na kupwa kuhusiana na ndoa hizi za mitara. Jamani, kengele kwa Father Abraham. Karibu sana. Kuna wimbo uliimbwa kitambo na Wavyele unaitwa Abrahama. Karibu sana Abraham, wajisikiaje?
Nasikia na furaha tena.
Ehe. Kadzo, mwenye kisa nani kati ya hawa? Mwenye kisa ni huyu, mwenye kisa ni Maureen, ni Sera ama ni Abraham?
mwenye kisa ni Sara, manake yeye ndo mwenye mji.
Kwa nini yeye ndo kaolewa na Abraham alafu akamleta nani?
Ehe, akaleta mamake Ishmaeli ambaye ni Hagai.
Ehe, Hagai. Kwa hivyo Hagai ni nani?
Na Hagai ni Morini.
Wajuaje huyu ndo mke mkubwa?
Ah,
Uzuri wana banana hapa hapa.
wanabanana ama tiana pressure.
Wacha na pressure. Utatuambia mwana ushaanza kufungua mambo wewe. Wacha kwanza kabisa tusikie kutoka kwa Abraham, labda ilikuwaje uliwaoa wote siku moja, ulimpata yupi kwanza, ilikuwaje mpaka wakakubali huyu Sera na Maureen kwamba wataishi pamoja?
La kwanza, siku moja haiwezekani.
Siku moja haiwezekani.
Of course haiwezekani. Imekuwa safari ndefu. Nilianza na Sera kutoka kitambo, tumejuana kutoka kitambo.
Naam.
Way back 2008 actually. Pole pole tukakuja tukiwa tu marafiki. Alafu eventually 2014 we didn't have contacts. So vile tulipatana tukaanza kuongea kuongea, alafu tukapatana. Sasa tukaanza na Sara 2014. Kwa huu muda wote namjua huyu, lakini namjua kwa professional level only.
Wamaanisha nini hapo? Mwafanya kazi pamoja, mlikuwa
Hapana, alikuwa anafanya kwa kampuni moja ya ICT ambayo alikuwa manager kule. So niko line ya ICT, so mambo yangu yote nikitaka support yangu yote ilikuwa inatoka kwake.
Kwake.
Yes, but yes, but on a very professional level kwa miaka mingi sana.
Kwake Maureen.
So mi time yote tuko na yeye tunapambana tunapambana. Yeye kila siku anaona napigiwa, kuna mara anaona napigiwa na Maureen, nashika zingine namwambia ni mbona napiga, shika hiyo simu. Anashika, wanaongea and everything was okay. Kwa hivyo anamjua.
Alimjua kabla umuoe.
But exactly, but hakumjua kama mpenzi wangu juu hakuwa mpenzi wangu, but alikuwa rafiki wangu on a professional level.
Naam.
So kwa heshima zake mingi tumekaa tumekaa, ikafika mahali ai, ni mambo siku moja ikavuka ile upande nyingine.
Mipaka ilivukaje?
It's a bit complex. I remember we had a slight ni ile tu normal disagreements za boma na za boma tu, so ikawa leo naona mambo, kesho naona mambo, shindo sasa hapa nafanya vipi?
Kati yako na Sera.
So unajipata unachelewa kidogo, so nikichelewa mimi najipata namuuliza, "Unakunywa kahawa leo?" Ambia bado niko kazini. Utaningojea? Namngojea. Akimaliza na kam tunakunywa kahawa, namaliza, naenda zake na narudi nyumbani. So by and by hii urafiki ikapita kiwango bila kujua imepita kiwango, kahawa ikahawa So ikakuwa ni vile imekuwa, na sasa nikawa kwa situation ambayo ilikuwa very confusing kwa sababu ashakuwa mjamzito na
Aha. Kahawa ikawa kahawa na kahawa ikawa kahawa. Huo wakati ni mwaka 2014 ama ni miaka mingapi baada ya kumuoa Sera?
so 2014 na Sarah all the way up to 2019, right?
Ehe. Mwaka 2019 ndo akaingia Maureen. Na nataka nikupeleke mbele kidogo, katika huo wakati ulimuoa kwa ndoa harusini ama ni ile njoo tukae, mlienda kwa wazazi, ilikuwaje akajijua mimi ndo mke?
Ndoa yetu na yeye ni ya We call it traditional wedding, eh?
Aha.
Ile ya wazazi.
Naam.
Wazazi wake, wazazi wangu, hivyo na mnafanya.
Haya, tutakuwa tunakuja kupata mengi zaidi, lakini Bikazo uko na wivu. Maana hawa walivyopendeza kutoka nywele mpaka chini, Abrahamu anafanya kazi.
Mimi sina wivu. Kwani mimi sikupendeza?
Si uambie tu hongereni jamani, mwapendeza mabinti.
Siwaanze hao waniambie mimi.
Ehe. Haya. Irene, mfanyikazi mwenza hapa anasema mwambie nyanya anapendeza. Hizo nzako.
Asante Irene.
Sera, ilikuwaje ukakubali kwamba Maureen aje ajiunge nanyi mbanane katika nyumba moja ya Abraham?
Okay, kama venye amesema walianza kama marafiki, so nilikuwa naona Maureen anapigia Abraham, lakini mi kwangu ilikuwa ni kazi wanafanyanga.
Naam.
Juu hata kulingana na venye alikuwa amesave namba yake ilikuwa inaonekana tu ni kazi wanafanyanga.
Maureen IT.
Yes, ilikuwa hivyo. Sasa ikakuja
Chunga sana anavyoitwa mtu fulani pale kwenye simu yako. Maureen IT. Ndio huyu sasa ni Maureen wa Abraham. Ehe.
Okay, sasa ikakuja nikaona he, wanaongeanga wanaongeanga. Sasa kitu ilifanya nikuje nijue kumbe Maureen haikuwa tu Maureen, ni mtoto alikuwa na simu. Sasa mtoto tu akiscroll scroll akaniambia mama si toto. Nikamuitisha simu nikaona picha ya mtoto. Sasa kuscroll ndio hiyo nikaona Maureen. Sasa nikaanza kukumbuka, oh, picha ya mtoto wa Maureen ikaonekana kwa simu yenye baba yake alikuwa amenunulia mtoto.
Picha mtoto ikaonekana wapi? Ehe. Ehe.
Alikuwa amenunulia mtoto. Sasa hapo ndipo
Ni screen saver ama ni kwa WhatsApp?
zilikuwa tu zimeseviwa tu kwa photos.
Ehe.
Sasa mi nikipekua pekua tu nikaitisha mtoto simu, nikapekua pekua ndio nikaanza sasa kuona mtoto, nikaona mama, nikaona wamepigwa ehe, aha.
Ukaona baba pia. Ehe. Ehe.
Sasa ilikuwa hivyo hapo sasa.
Ukajua huyu si IT peke yake.
Nikajua hapa.
Ukajua hii kompyuta ilifunguliwa sava.
Sasa hapo sasa ndipo nilijulia.
Na hukulipuka, maana najua wanawake mabinti mko na wivu.
Okay, sikulipuka wakati huo juu hata hakuwa nyumbani, alikuwa ameshaenda kazini. So nilisema tu wacha kwanza, sipendi kurukia maneno ati juu nimeshaona picha na nini.
Naam.
So after like a few days ndio nilikuja nikamuuliza kama nimesha hata fanya research zangu.
Naam. Research zako. Na akakubali, hakupinga.
Hakupinga.
Na alipokubali kuambia mlete nyumbani ama alimleta mwenyewe?
Okay, haikukuja ati like saa hiyo ati ndio huyo wamekuja. So ilikuja nikasema hata naweza after, sasa after tumekaa nikasema hata naweza taka kumjua Maureen.
Naam. Naam. Kwa wepesi wepesi labda Maureen kuweka misingi tu. Hivi hukuogopa kwamba utaitwa kiruka mito, kivunja ndoa za wenyewe na kadhalika hadi ukamkubali kutoka kwenye IT mpaka IT? Ulikubali kubali vipi?
Kwanza mtu anakuanga na hiyo woga, utaogopa, unashindwa, "Ai, na nikifanya hivi kutaenda aje?" Lakini pia vile tulikuwa tumeshautengeneza urafiki wetu, tulikuwa marafiki sana, so haikuwa hata na hiyo uzito yote.
Naam.
Swali lilikuwa namuuliza aje, na sasa Sera, kutaenda aje na Sera?
Atanikubali.
Aya, anasema mi najua vile nitahandle Sera.
Ama ni yule mtoto uliokuwa umepatiwa ndo ukaamua liwe liwalo naenda kulea mtoto wangu? Maana inasemekana picha mtoto kwanza ndo ilionekana.
Ah, hapana, hata kabla ya hapana, siwezi sema ni mtoto, hapana. Mimi mwenyewe nilikuwa tu nimeamua, hata bila mtoto, hiyo leo nilikuwa bado tu nimeamua
Ulikuwa ushampenda Abraham kabisa.
kabisa.
Ehe. Alikudanganya vipi mpaka ndo ukakubali? Maana wanaume ni wengi na si tunajua mabinti mna wivu. Abraham alitumia lugha gani? Alitumia ngeli gani mpaka ukashindwa kuiruka?
Okay, yeye ni mtu roho safi sana, alafu anajua kuna vile anajua kuongelesha mtu, so ukiongea na yeye pia unasikia ai, hiyo amekutuliza roho, hana maneno mingi pia.
Ehe.
Hivyo tu mpaka nikakuta tumeelewana, haya tukapata sasa hata tuko na mtoto.
Lakini ulijua kutoka mwanzo kwamba kuna mke mwingine.
Nilikuwa najua.
Bikazo, sekunde 30 tuenda pumzikoni. Kauli yako tu kwa wote, alafu tukirudi tutasema yote.
Mimi hata sina kauli. Swali ni wewe, ungejua kama mmeo anaenda na huyu ungekubali? Ungejua kama mmeo amemzalisha huyu ungekubali?
Yaani angekuwa yeye mume ni wake.
Ungejua kama kitumbua cha huyu naye mmeo ana kila ungekubali?
Kuna kitumbua kuliwa?
Kwa sababu huyu alifungua sava, mwisho akafungua amplifier zikaendeshana. Unaona? Sasa huyu kwa uzuri anasema hawa ni wafanyikazi, na mimi ndo nakwambia Lofty, mazoea.
Yana tabu.
Hata kama awe manager na huyu mwingine awe mazoea. Haya ndo haya.
Mazoea kazini. Hawakuwa ofisi moja lakini
Halafu huyu bwana anasema ati tulikorogana kidogo na bibi yangu, nikaona sasa ukikorogana na bibi yako si unarudi unamuongelesha mkeo, ati naenda huku kwa Maureen akanidandise dandise, kisha utarudi wapi? Si utarudi kwa huyu?
Kwa hivyo usichukue makosa mwingine unaenda unajikomfort kwa mwingine. Rudi hapo hapo, wacha kutafuta painkillers, tafuta ugonjwa utibu yaishe.
Lakini Kadzo, najua ushalipuka jina lako, iweza kuwa mpango wake ilikuwa ni kwamba siku moja ataoa wangapi?
Jina langu
Hata zaidi.
sasa, huyu asingeona mtoto angejua huyu ana mtoto.
Abraham, ungemleta bado tu Maureen hata kama hangeona mtoto, ama ulikuwa ni wakando huyu wamficha?
Hapana.
Ungemleta.
Mi maisha ya kukaa hivi sipendi. So
Wewe ni mtu
Tayari alikaa hivi bwana, ndio akaja akafunguka baadaye. Mtu mpaka ati ujauzito miezi 9 azae. Wewe unafikiri vina muda? Havina muda.
Vina muda.
Sasa hapa bwana, tuambiane ukweli, manake kuna yule anayenitazama saa hii pengine hataongozwa na mume wa mtu. Wewe mwache mume wa mtu.
We bana.
Ewe
Mimi nataka kumpa hongera Abraham, lakini tuchukue pumziko.
hongera nini? Kwa hivyo wewe una watatu.
Mimi wajuaje? Usiondoke mtazamaji, tutarejea katika muda usio mrefu. Maoni yako naja kuyasoma.
For the 1 year that we've raced, we learned a lot about the vehicles, the new driving style we have to implement on these cars. They're very modern. They're a new way, new technology. So we also have to move on with times. We're not stuck with our Subarus. I've just been picking and implementing whatever I've been learning throughout my couple of years in motorsport. I'm also excited to mingle with the rest of the drivers. We have a driver in our class from Paraguay. We have Martin Prokop, we have Gaurav Gill from India. Hopefully get to interact with them more and also learn a bit more. For the WRC, I want a class win, of course. But of course, I want to get to the end of the event. So I have to keep that into consideration. So I have to play my tactics and my strategy. I really admire the team. I'm very happy with the team. And with, of course, Safaricom coming on board, it's just made life so much easier. So I'm really proud to carry the brand for Safaricom, and also I'm really happy on how amazing Safaricom is with their connectivity. And also, you know, it's not just we stick the brand on our cars, it's also, we're also using M-Pesa services wherever we go through Africa, and it's really superb, and they've been fantastic, and we're really gunning Team Safaricom.
Furahia maisha bora,
Boresha maisha na bima. Kifo ni lazima, japo hakitabiriki. Pata bima ya matanga ili kuepuka na wasiwasi na michango isiyo na maana unapompoteza mpendwa wako. Bima hii husimamia gharama zinazohusiana na matanga. Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
biashara yako. Chukua bima leo.
Guys, guys, lipstick is for mommy, not the wall. I said pick one each, one. Aww. Children, they are cute no matter what they do, but there is nothing cute about fever. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Panadol Baby and Infant to work on fever fast to bring back their cute smiles.
Over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member.
Haya, kunkucha kulichele wapi kwa wanaume, maana wameonyeshwa mfano. Tumesema tuko na Simba, oh, Dangote nini, Diamond yuko hapa. Kuna Simba wa Kenya na si mwingine bali ni Abraham Mwangi. Amekuja na wake wake wangapi? Hao wawili. Hapa tuko na Sera Wachira na tuko na Grace na tuko na Maureen Njeri, wote wamesema hawana wasiwasi. Yameulizwa maswali mengi na naona kwenye mtandao. Kabla kwenda kule Kericho tusikize wana Kericho wanasemaje na pacha wangu Kichuna, lakini tayari mitandaoni tumekuuliza wewe kama binti ni kipi kinaweza kukusukuma ujipate kwenye ndoa ya wake wengi, wewe na mwingine na mwingine na mwingine, mnaolewa na Lofty Matambo. Wanguba Mohawk anasema ama huu jamaa kibeti chake kimejaa manoti, ndio maana hawa wakamua wanapangwangwa hapo ndani. The Vic anasema labda utajiri wao univutie, la sivyo kulingana na bei ya unga leo natamani hata kutuma huyu wangu mmoja kwao nibaki bila. Mwanaume ashafunguka huyo. Emily Wamutiri anasema hujambo kaka Lofty? Si jambo jamani, hao jamaa wameoa ndio wanaofuata mabinti na kuwatongoza, halafu hao wanaume wako so responsible kabisa jameni, with a responsible married man that a monogamous one with an irresponsible one. Simuelewi kimombo, micha nipiga chenga, mimi Mswahili jameni, lakini anasema kwamba yule aliyeoa mwanaume ndo huwa mzuri mno, anatamaniwa na kila mtu.
Tanzania.
Dani J anasema heshima na mapenzi tu za tosha peke yake mizi tantia kwenye ndoa ya wake wengi. Tayari mimi natazama gumzo. Stanley Wambugu, nafurahia sana. Bikazo, umeuliza maswali mengi kabisa, wacha nije kwa Maureen yajibu yale maswali ya Bikazo.
Mimi siwezi, okay, at first mimi ni binadamu, utasikia hiyo uchungu, lakini kisha ukikaakaa nitahave kumuelewa. Juu kuna ile kenye ameona hapo. Alafu ukiwa kwa relationship ambao mnaongea vizuri, nitaweza kumuelewa. Hiyo ndio hata kitu ambayo inakuwa imetuweka pamoja sisi sote. Tunaongea sana sana na tunaelewana kabisa.
Kwa Bikazo ameuliza ingekuwa ni wewe unasikia mmeo anatoka toka nje ako na mchepuko kama wanavyosema Tanzania, ungekubali?
Ungekubali?
Mara ya kwanza naweza sikia vibaya, nitakataa.
Ehe.
Lakini kisha nikikaakaa tuelewane na nimsikize, nitakubali.
Kwa mfano Abrahamu anataka kuongeza mke wa tatu, utakubali?
Hiyo nitauliza mwenzangu Sera, utakubali?
Sera, utakubali?
Sera yeye
Hatuwezi
Hapa hivi.
analipa
kubali.
Eh?
ashashindiliwa tayari gunia la kwanza.
Hatuwezi kubali.
Sera, utakubali muwe watatu?
Unajua
Mwana Abraham ndo amefungua mlango sasa hii.
Hatuwezi kubali.
Sara
Wanakuja kuja.
yeye ashaekelewa gunia.
Naam.
Kwa hivyo hata likaekwa lingine huko juu hana jualo yeye.
Lile lingine ndo laumia.
Lakini neneo Ibrahimu, wewe ni Ibrahimu. Ibrahimu najua wewe ni mwana baba wapi?
Baba wa mataifa.
Ibrahimu. Na mimi namwambia kabisa, manake umesema huyu ana miaka 33 na yule ana miaka 33. Hawa wote bado hata ndio kama moto unaanza.
Moto wa nini?
Sasa wajua hii saa 12 babu, lazima nipime maneno.
Ah, samahani, endelea tu, moto unawaka.
Kwa hivyo Ibrahimu basi ujue kuwadhibiti hawa wawili. Lakini ukajaribu kusleki tu hivi kidogo, babu mwa wawili kwa wawili ama mwa watatu kwa wawili.
Wamtisha, wamtisha baba wa taifa.
Upo. Simtishi, namwambia ukweli.
Baba wa mataifa wamtisha.
Mwanamke anapenda sana kupendwa.
Naam.
Mwanamke anapenda kusikizwa. Mwanamke anapenda kulindwa. Ndio mimi nikutunze wewe mume.
Naam.
Huwezi, haviwezi enda hivi hivi. Ni lazima vifatane.
Kwa hivyo wampa ushauri
Na ukimpenda huyu uhakikishe umempenda huyu.
asilimia sawa.
Sawa kwa sawa.
Naam.
Huyu akilala na njaa, huyu naye lale na njaa. Kama hutaweza kumpapasa yule, hata huyu simpapasi.
Naam.
Game draw.
Naam.
Lakini hata kusema wewe umeniudhi, wewe njoo mpaka ni zamu yake, hati wewe uliniudhi, rudi baba, unakosa.
Haya, shikilia hapo hapo Bikazo.
Amelikoroga na atalinywa.
Atalinywa, ako tayari, ndio maana yuko hapa na ni mara ya kwanza kabisa kwenye runinga ya kitaifa anazungumza Abraham. Ni kumaanisha haogopi, hajali wala habali, ako tayari kuzungumza na Wakenya. Tupe picha, nyumba ni ya vyumba vingapi mnayoishi? Je, kila mtu na nyumba yake, nyumba moja? Una ratiba ya usiku huu huku, usiku wa kesho kule, inakuwaje kuwaje Abraham? Tutoe taka masikioni.
Well, setup ni maisonette, eh?
Ehe.
With 5 bedrooms.
5 bedrooms.
So privacy, hapana, shawajengea.
Kawajengea ama mwakodisha? Ushajenga hiyo. Ehe.
So kila mtu ako na privacy yake.
Chumba chake kimoja cha watoto,
Watoto wako na rooms zao.
kimoja cha wageni.
Aha.
Sasa wewe walala wapi kila siku?
Hiyo langu kuamua sasa hiyo.
Yaani vyumba kila mtu ako na chumba chake, mwala pamoja sebuleni.
So of course yes.
Sasa ratiba ikoje ya wiki nzima yako?
Well, hiyo naona ugumu kusema kwa sababu sina ile like a direct schedule, unaona? Saa zingine nimekuja nimechelewa, unakuta watu washalala, niko na kazi yangu nafanya, so Hiyo mara mingi we never over discuss that, eh?
Aha. Naam.
Lakini najua vile na ensure that na balance maisha yao, wanakaa wako happy na kila mtu ako content. Hiyo tu just a balance. It's a thin balance, lakini napambana nayo.
Wewe ni msomi, sio?
Aha.
Kwa hivyo si kwamba eti ulifanya hivi vitu kwa kutaka kuiga mababu zako, pengine babako, babu yako alikuwa na wake wengi.
Kwetu hakuna mtu ako na bibi moja, more than moja.
Wewe ndo mwanzo
Kwenu kila mtu ana mabibi wawili wawili,
Wanaishangaa kwetu. Moja moja wote.
kote.
lakini wewe ulikuwa unataka kuvunja rekodi.
Hakuna mtu ale. Si ati nakimbizana na mambo.
Lakini ni kama vile ninavyomuelewa Ibrahimu, ni kama yeye ana chumba chake peke yake.
Naam. Naam.
Sasa hawa kila mmoja ana chumba chao, vile ninavyokuelewa, si ndio?
Hajasema hivyo, ama ni kweli?
Sasa si amesema juu na chini.
Una chako. Amesema vyumba viwili, kila mke na chake.
Ehe, kumaanisha yeye hakuwezi kuwa ati kuna vyumba viwili peke yake.
Kuna kimoja kimebaki.
Yeye ana chumba chake.
Ni kweli?
Sasa
Vyumba ni tatu.
Ehe.
unaona sasa
Sawa?
Naam.
Kila mtu ako na nyumba yake
chake.
Ehe.
na mambo yake yenye nataka.
Naam.
Sawa?
Ehe.
Mimi na chumba changu na space.
Lakini wanakufata wewe simu na hawawezi kuja wote kwa pamoja.
Wanakutaka
Maanake wakija wote kwa pamoja, babu utahema.
watapigana.
Inamaanisha huyu akija leo, huyu aje kesho kutorongo kweli.
Ukweli?
Unashanena.
Haya, mlisheni ashibe, maanake mtamnyoforoa.
Kengele.
Ha, wacheze wacheze.
Wacha tuende kwa Kichuna. Kichuna si twa banana hapa studio. Kericho kwa semaje, wana Kericho wanasemaje? Tuwaletee wake bwana, wapo Nairobi wengi. Wakisema ndio hakuna atakayepinga. Kichuna, kwako, tupe maoni ya wananchi.
Stand by.
Naam, asante sana Lofty. Nasikia jamani mnacheka mkiwa studioni. Mimi nimekita kambi hapa katika kaunti ya Kericho, na wacha nikwambie, wanaume hapa wameniambia wako na pesa nyingi, wameuza majani, wameuza maziwa, kwa hivyo mabibi wako nao zaidi hata ya wanne. Wacha nianze na huyu mmoja ambaye ameniambia kuna wawili, lakini mimi ndo watatu.
Asante, asante, asante sana.
Ehe.
Mimi kwa majina naitwa Nicholas Tum. Mimi kwa kusema kweli, mimi niko na wanawake zaidi ya moja na mimi nawapenda wote.
Na wao wenyewe wanapendana ama ni vita tu?
Inategemea usimamizi wangu, lazima wanapendana, na wasipopendana, yule ambaye ataleta kinyaguriro anaenda nyumbani.
Kwa hivyo imebidi wapendane kwa sababu ya ukali wako.
Ya ndio hiyo uongozi mzuri, sio kali.
Ehe. Na sasa hii wiki unaenda kwa huyu, wiki ingine unaenda kwa huyu, ama umewagawanya vipi?
Iko program ambayo kila mtu anajua, kila mmoja wao anajua leo itakuwa program ya huyu nani, na kila mtu nikienda kwa nyumba ya kila mmoja wao lazima achunge mimi. Asipochunga mimi mzuri, naenda nyumba ingine.
Hey, haya, mzee amesema hivyo, wacha tusikize hapo. Kuna wawili, watatu, wanne, watano.
Zaidi hata ya tano. Unajua saa hii bonus inaingia next week. So nitakuwa tena na ingine ya sita. Unajua kama sisi watu wa Kericho, by the way, tuko na pesa, sisi hatuwezi lala njaa. Juu majani ya chai ni mingi. Kama saa hii ni karibu mimi niko na karibu eka 10 sasa. So kama nitakuwa naongeza ingine, nitatena pesa inaongezeka.
Lakini hii ni sauti ya wanaume. Wacha sasa tusikie sauti ya wanawake. Ni mwanamke mgani ambaye anataka kuzungumza? Njoo hapa mami. Mbona mnaogopa? Njoo, njoo mami. Sasa wanaume wanasema kwamba wako na pesa nyingi sana. Je, wanaweza waruhusu nyinyi muolewe na wanaume zaidi ya mmoja?
Hakuna mwanaume anaweza ruhusu mama awe na zaidi ya bwana mmoja.
Ehe.
Wako wivu kweli kweli, na hata sisi wamama tunajiheshimu. Huwezi kubali kutumika ni kila mtu. Ukishaolewa umeolewa, unajichunga na unaheshimu bwana yako. Yeah.
Lakini mbona pia mnawakubali walete mabibi zingine nyumbani?
Hatuwakubaliagi, ni hawa wanalete. Hata wewe ukioleka, my daughter, utakubali mkuwa wawili? Sharing that man ni chungu sana. Unatakikana ukae na mzee wako na umchunge. Na hatujawahi jua ni kwa nini wanaenda kutafuta ya pili, siwezi sema kwa sababu sijaletewa.
Mzee atatuambia, lakini kuna mama ambaye labda ana share. Wamama wamekasirika. Mami, labda unataka kuzungumza na sisi, utuambie utasikia vipi wewe uone kwamba mzee wako hii leo ameleta msichana mrembo anasema anataka akusaidie kazi.
Kwa upande wangu hakuna ubaya. Kulingana na culture yetu ya Kikalenjin, mababa zetu walikuwa wakioa hata watano, hata sita. Kama atawezana na kuwachunga na labda kama shamba inatosha, aletwe tu, hamna shida.
Haya, kwa sekunde moja tu mzee, huwa mnatafuta nini? Ndio maana mnaleta hawa mabibi wengi.
No, ni rahisi sana.
Kuleta mabibi wengi si kwa sababu tunatafuta nini, tunaongeza nyumba. Nataka ongeza nyumba na naongeza jamii.
Kwani huyu mmoja nyumba haiwezi ongezeka?
Huwezi kuoverload bibi moja kuzalisha watoto 10. Naongeza mabibi ndio kila mmoja akizaa mbili mbili au tatu tatu itakuwa imesaidia.
Na wewe uko na watoto wangapi?
Niko na kulingana na mila zetu na desturi zetu za Kiafrika haihesabiwi.
Oh, haihesabiwi. Haya basi, ndizo hoja za Wanakericho hapa. Wanasema kwamba pesa zipo, mali ipo, kuwa na bibi wengi si tatizo. Wanawake umewasikia wamekubali, wengine wamekataa, wakasema la hasha, mwanamke ni kujistiri na ukae na mume wako. Tunachukua mapumziko mafupi, tunarudi na mengi ndani ya Gumzo la Sato. Lofty, usioe zaidi ya wawili.
You can count on Dial-a Battery service from Chloride Exide. We deliver a brand new battery when you need it, where you need it, and install it free of charge with easy payment options. Dial a Battery. Convenience delivered.
Here's to the roarers, the loud ones who rumble, the ones who cut through the noise in a cloud of dust, the ones who say, my time is now. And after the flags are raised and dropped, you cut through the air with a declaration of flair. And when you roar, the world listens. Here's to those who feel the roar with KCB, the official financial partner of WRC Safari Rally Kenya 2022.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi. Watu wasiopungua 4 wauawa na mifugo zaidi ya 600 kuibwa katika shambulio la wezi wa mifugo huko Marti katika mpaka wa Wajir na Isiolo.
Kweli kitendawili akipata kura hapa, si itakuwa ni dhambi? Hajafanya kitu chochote, hata sadaka peke yake kanisani hajalete.
Naibu Rais William Ruto aendelea kurusha mishale kwa Azimio kwenye kampeni Narok na Kiambu,
Sasa miraa mmeona juzi tuliongea na Uhuru, ameenda kule Somalia, amepata sasa soko Somalia.
huku Raila na Azimio wakiahidi kufufua soko la miraa kaunti ya Meru. Mwendesha mashtaka ya umma atoa amri kwa polisi kuchunguza chimbuko, uwepo na matumizi ya vyeti gushi vya elimu ya vyuo vikuu nchini.
Vaxibox technology can be adapted also for food use, for farmers, and beyond that, even for household use.
Na kutana na Nora Magero, mbunifu wa jokofu la kuhifadhi dawa linalotumia miale ya jua. Twakuletea hii na mengi kwenye jarida la Kawi kutoka Naivasha.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
My name is Riziki. I'm an actor, film production fixer, and on the side, I run a boutique where I sell lady stuff. This particular incident, I had picked guest filmmakers from the airport, but my car would not start. And it was very embarrassing, for a first-time client. So I called my mechanic and he advised that I get chloride oxide. It took me years before I could even think about changing my car battery. And when I did, they have this amazing service called Dial Battery, where you are at home. You just call them, they will bring the battery to your home and they will fix it for you. I think of chloride oxide as a partner. I don't have to worry about waiting alongside the road for someone to jumpstart my car. It's very efficient for me.
Hypertension is usually called silent killer. Why? Because many patients are unaware that they have the disease.
I have no recollection of any symptoms back in the 90s. The only reason I knew about hypertension, it was because of my regular medical checkups.
Blood pressure is not a cured disease except if you go for a certain intervention or a certain treatment. So the medical treatment for high blood pressure, as you mentioned, it's for life.
Naweza ambia mtu iko na pressure, ile kitu anatakana achunge sana ni ile familia anakaa nayo. Kama anajua huyu ni mkali, yeye arudi chini.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member.
Jamani, mikono ilikuwa inaniuma. Hii ni kengele ya wanaume wa Kericho na ule mama mmoja aliyezungumza mwisho. Asante sana Frida kwa kuletea hawa watu. Naam, tumerudi hapa na tunajadili polygamy za kisasa. Tuko na Abraham na wake zake wawili. Kazi wakasema huyo ni Sara na Hagai. Mmoja akaletwa, kamleta babake Ismaili. Haya, sijui watoto wanaitwaje, lakini watoto ni wanne. Sijui Abraham kama hutojali ama kulingana nawe, hawa watoto kila mtu ana wawili, wote ni wa mke. Amesema na mmoja ama namna gani? Ama walikupata nao watoto wamekuja kusaidia kulea?
Hapana. Watoto wote ni wangu, la kwanza.
Wote ni wako.
Ako na watatu, ako na mmoja.
Na unaendeleza.
Hatusimami.
Wewe na yule mzee wa Kericho mko katika WhatsApp group moja.
Mko sawa. Watoto hawaji.
Abrahamu, wewe unakaa ni mkwasi kwa kiwango chako, una jumba lako, umejishebedua pale poko, umegawanya vyumba kila mtu chake. Hivi we nani? Watu wanataka kukujua unafanya nini, katokea wapi, mbona kaamua kujiweka paruanja na familia yako?
Aha. La kwanza, I'm a computer engineer, kitu ya kwanza. I'm Apple certified engineer. Na run kampuni yangu ya kwanza inaitwa SkyPro Limited, iko pale Westlands. Tuna offer services across all Apple devices, from iPhones, iPads, iMacs, MacBooks, the whole line. Tuko na retail section na tuko na service center ambayo that's where we are major on. Besides hiyo, I'm a data specialist handling data privacy, data encryption, trainings and policies on data security as well. So that's my main kind of source of income na profession yangu. Hiyo ndio main yangu. So over the years, imekuwa over like 10 years kwa the same industry. So mapato yangu inatoka pale na invest na mambo yangu.
Mambo yako safi kabisa. Na wewe Sara, ni Sara ama ni Sera?
Ni Sarah.
Wapenda Sera. Sera, wewe unafanya nini ambacho kimekufanya mpaka huogopi kujitangaza kwamba uko ndani ya ndoa ya mitara?
Okay, me I'm an interior designer. Anafanya kazi ya kurembeshea watu nyumba. Tuna deal na curtains, tunashona mosquito nets. Na niko na Facebook page yangu ambayo inaitwa Purple Palace.
Purple Palace.
Yes, ukinitaka utanipata hapo, utakuja tutakufanyia kazi.
Hapo hapo ndo unatoa unga wa kulisha watoto wako na mume wako na mke mwenza.
Hapo ndipo nafanya. Ni ukweli, hapo ndipo na
Sasa umepatiwa kiwango chako, mgao wako wa kutengeneza ile bajeti ya mwaka ya nyumba ya Abraham.
Of course tunakujanga, tunakaa pamoja, tunajadiliana, tutasema tutafanya hii mwezi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Tunakujanga pamoja, tunajadiliana.
Naam. Maureen, nimeambiwa wewe ni mwana IT. Unafanya nini haswa?
Kwa sasa tunafanya biashara pamoja na Abraham. Tuko kwa hiyo Skypro Limited, kampuni yetu hiyo.
Kampuni yenu hiyo.
Hiyo ni na mara mingi tuna deal na hiyo service center, hapo ndio Ya Apple bado. Hapo ndio tunakuwa pamoja sasa.
Basi wewe unafaidi, maana uko kila mchana uko na Abraham, usiku mkija mko naye, huyu ako biashara zake, nyinyi mko pamoja.
Nimekwambia huyo ako chini.
Si chini ya
Amepandilishiwa yeye tako tu.
si kwamba ni, unajua huyu ndiye mwamba.
Nakwambia Ibrahimu alijua angejaribu hapa.
Because usijiamini hivyo.
Na nini?
Nitamwambia yule babu akuletee mke wa pili.
Wajua hata huyo babu mwenyewe kama ananitazama anajua. Mimi bwana, hata kama hatufanyi lolote usiku, bora tu niiweke mkono iko pale pale. Lakini hati kalale kwengine je kesho kesho kutwa. Sijazoea.
Lazima uwe naye pale.
Twabanana.
Haya, basi Abrahamu atafute kitanda kikubwa labda cha futi 7 kwa 7.
Mimi sijui manake we unaona miaka hii iliyo bwana, hao wote wanawaka moto bwana. Kwanza ingekuwa mimi sasa angepata shida.
Miaka 33, 34.
Ndio nimewaambia hao wamlisha shibe huyu ama atakonda.
Unasema ungekuwa na Abrahamu angepata tabu.
Angepata tabu bwana.
Kulikoni?
Manake si mimi mwili wangu bwana wafanyishwa practice. Mwili wangu pako pakatwe, mwili wangu pako dekezwe. Hata nidekeza mimi atakuwa nidekeza mama Kehaga saa ngapi? Si uona hapo?
Naam.
Na mbona ndo maana nikakwambia kuna ubora haswa wa mke mmoja na kuna maana yake. Zama za kina babu zetu na nazikubali. Alikuwa nyanya apewa ruksa yeye kutafuta bibi.
Aha.
Na hatafuti bibi, kuna sababu na sababu.
Kwa hivyo huyu Sera angetafuta mwenyewe mke wa pili.
Kwa sababu wanyanya zetu kulikuwa kuna wale wengine hawakujaliwa na watoto.
Sababu ni gani?
Sasa anaona hii mali badala iende kwa wengine, sitaki aibu. Sasa nyanya anapewa ruksa ya kutafuta bibi.
Kutafuta mke mwenza.
Ndio sasa Sara anakuja anamchukua huyu, anamuozesha kwa huyu. Naye huyu Maureen sasa anamheshimu huyu zaidi kushinda huyu.
Kushinda hata mme wake.
Umenielewa?
Ni kama huu ndo mme wake.
Manake asingekuwa huyu, huyu hangekuja katika boma.
Aha.
Lakini sisi tumeenda na rasilimali. Saa hii we nipe nikupe. Manake urongo saa hii wacha hawa wako maisha mazuri mashallah. Lakini kuna wale kama huyu aliandika ujumbe.
Naam.
Hata huyu wangu mmoja natamani kumrudisha.
Kwao
Kumaanisha ni kugumu kwa wengine.
hali ni ngumu. Kwa hivyo kumaanisha ukiwa na pesa unaweza oa utakavyo.
Hehe. Ukiwa na pesa hujaambiwa uoe, fanya jambo litakalokuja kupa heshima baadaye.
Kwani kuwa na mke si heshima?
Si ati kwamba si heshima, nimekwambia haswa maisha ya Kikristo haifai.
Ni nini?
Kama wewe ni Muislamu umepewa ruksa.
Lakini mwenyewe umemtaja Abrahamu.
We niambie, hawa wanaweza kupewa certificate mbili ya marriage?
Hawa kwa nini wasipewe?
Kikristo haiendi hivyo kisheria, lakini kiumungu haiendi.
Watapatiwa kisheria. Naam.
Wacha ushindani Lofty, kama waoa wewe oa, lakini nakwambia kabisa hivi ni vitu ambavyo twavipenda kwa leo.
Naam.
Lofty, saa ile jua liko saa 4, si kama jua litakavyokuwa saa 10.
Naam. Naam.
Kuna wahali hili jua litapoa. Sasa jambo mimi nawauliza tu hawa, manake si ndo wamependwa.
Naam.
Sasa wewe babu, kwa mfano siku moja ushindwe kuwatimizia hawa, manake sasa, manake kuna magonjwa yako pia, si ndio?
Naam. Kuna mapresha, kuna masukari.
Kuna mapresha, kuna ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari ukikupanda babu, mikrofoni haifanyi tena. Na hawa sasa wanataka uone hapo kuna kizaazaa. Na ikiwa mmoja atagonjeka, babu mheshimu, usimdharau kwa kupitia mtu mwingine.
Lakini Bikazo, naomba kukata kalima. Hiyo mikrofoni akiwa na Sera haiwezi zima betri. Hiyo mikrofoni itazima maana wako wawili.
Si ati kwamba ndo nimekwambia, ikiwa tatizo litakuja tatizo, kwa mfano apatikane na kisukari, lakini hata sisi wanawake hugonjeka, ikafika mahali hatuwezi fanya lolote, si ndio?
Kwa hivyo kama tatizo ni tatizo tu. Naam. Naam. Naam.
Si ati tusiame sina, msidharauliane vile mnavyopendana, mkiwa wamejipaka mafuta yameshika, wapendane hata wakija kujipaka mafuta yaachilie.
Aha. Kwa hivyo umewakubali. Umewakubali. Umewakubali.
Mimi siwezi wakubali, sio Mungu nayefungisha watu mimi, na wakubali kiushauri.
Haya, sawa. Kuna swali moja gumu sana nimeulizwa na mtu kabla nipande hewani, alinitumia ujumbe kwamba siku hizi kuna vitu vingi vinafanyika duniani vya ajabu ajabu. Kuna hata wanawake wawili kuwa katika uhusiano wakaitwa wasagaji, na anasema siku hizi wanawake wanajificha wakisema tumeolewa na mme mmoja, kumbe hao wenyewe pia nao wako na yao. Mme akienda kazini wanabaki nyumbani wanafanya yao, lakini kivuli kilichowafunika mbele ya umma na ulimwengu ni kwamba wameolewa na mume mmoja.
Mme mmoja.
Je, hili linaweza kuwa linakutia hofu pengine kwamba watu wanaweza zungumza vitu kama hivyo na iwe ni ukweli, Abraham, ama wanawaamini wake zako?
Hawa na mngejua hawa ni kina nani, heshima yao, utu wao, vile wanakaa.
Ehe.
I have utmost respect na wao sana sana, wamejiheshimu sana, na hiyo ndio ilifanya Napata encouragement kila siku, nasema I will fight for these two. Unaona, I will protect them, I will fight for them kabisa. So mi naweza kuambia hivi live on TV, you have my respect and you have my support.
Hawa unasema wako straight.
Wako straight kabisa.
Wajuaje?
Si background ya mtu, najua tu mtu ako na njia hivi.
Wewe unasikia ako na data zote tena umuulize wajuaje?
Huyu ni mtu wa data huyu, data analyst.
Ewe.
Amewaanalyze kwanza.
Lakini ngoja nikuulize swali Ibrahim, wewe hata usingeitwa Ibrahim, uitwa Solomoni.
Sasa so mtu ako na njia yote. Uliza.
Sasa kwa mfano hiyo kampuni yako kuja kisichana chengine kizuri zuri figa nane kizuri zuri sura nini, ukiandika kazi alafu useme na mimi nitashirikiana na wewe tufanye kazi, utakataa?
Kama kampuni ina grow na inakuwa kubwa, kama kuna position na kuna nafasi ya kuandika mtu mwingine nafaa hiyo position, hutaangalia ati mtu ni mrembo ama sio mrembo, unaangalia qualification.
Lakini ile kuja si unasema ulianza na huyu kikazi? Huyo naye sio utakuja kikazi tu. Kwa hivyo kumaanisha mahali kumaanisha ikiwa amesema ni wawili basi ibakie hapo hapo.
Wajaribu kusema nini? Haya, nataka nikuulize swali moja, maanake pia dakika nazo zinasanzuka kweli kweli. Wanawake hawafanani, hawatoshani.
Yeah.
Bikazi wakikuingiza kuanzia saa 4 usiku atakufungulia na utaona ile server ambayo huwa unaiangalia kila siku kwenye IT. Cha msingi ambacho nakuuliza ni je, huyu wampendea nini na huyu wampendea nini walivyo?
Asante. Hey!
Wow.
Nipe mkono basi Bikazo.
Nipe mkono, nipe, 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 nipe.
Swali limekwenda shule. Haya.
Hapo wenyewe umeuliza swali ambalo sijaweza kulifikiria kwa sababu mapenzi yangu kwake na kwake si wazi sana mambo kama hayo. La kwanza nitasema hivi, maybe naweza ongelea mema yenye ambayo najua yake kidogo tu.
Anataka tu katika hayo mema yote tuambie wampendea nini huyu tofauti na unachompendea yule. Kila mtu mpe chake kimoja ambacho wampendea. Ndio ikufanye paka lazima wote wawe. Ndio uishi vizuri.
Cha kwanza nitasema mambo ya kushikilia boma na familia na nini in-laws, hiyo mambo anashughulikia sana na anashikilia hiyo maneno sana.
Huyu ni mwamba huyu hapo.
Ana huyo
Huyu na yeye mambo yote ya familia internally sasa
yako sasa.
Jamii ile ndogo ile yenu.
kila mtu kwa boma yeye mambo yake anashughulikia yote.
Yeye ndo anapanga bajeti, matumizi.
Sasa hizo mambo zote mavazi nini anafanya hiyo, na bado mambo outgoing things takwambia kuna this events
Unajua lofti pia ni mapema.
Ngoja kidogo, ngoja, alikuwa anaendelea outgoing things ni kama gani?
hiyo line yake ya ICT anaona opportunities mingi pale nje.
Aha.
So ananiambia naona tuangalie hapa kidogo, hebu angalia hiyo blog, angalia hiyo website, angalia hiyo. So yeye out there ako na masikio kubwa. So kwa hiyo na feel niko na balanced, niko balanced.
Kwa hiyo ushabalansiwa. Sasa unaona kazi muhimu wa kuwa na wake zaidi ya mmoja. Huwezi pata mmoja ambaye ako na kila kitu.
Lakini kuna utamu wa embe na utamu wa apple.
Utamu wa
Wa embe na utamu wa apple. Tusidanganyane bwana.
tofauti ni nini? Wewe najua ulitaka atoe tofauti ya chumbani, unaku
Kuna hata amplifier zenyewe zina kiwango cha watts. Yes. Tusidanganyane.
Kwa hivyo huyu ni megawatts ngapi?
Mimi sijui manake watajua na wenyewe, lakini kusema tu ule ukweli. Hapa paka nyingine ziwe ziko juu na nyingine ziwe chini.
Wacha nimuulize fundi mitambo wangu kaka. Watts zinaanzia ngapi mpaka ngapi? Njoo kaka, njoo tuambie.
Peter, unaogopa nini?
Babu, kuna watts zinakwenda vipi? Haya sawa, naambia muda hauko nasi umekwisha kabisa. Kwa hivyo tutamalizia hapo.
Nilikuwa nataka kumwambia hivi, lazima awa balance hawa.
Haya, sekunde 30 tumalize.
Atakachokula na huyu pia ale.
Katika zile watts.
Yes. Atakapomheshimu huyu na amheshimu mpaka yule. Ikiwa hanajua kimeisha kwa huyu, hata kule kiwe kimeisha. Waheshimike nyumbani mpaka kazini.
Naam.
Kwa sababu kama anaweza kuangalia data zinavyofunguka, hata huyu kuna nyumba zinazofungwa makateni. Kwa hivyo lazima heshima idumu.
Ni kweli.
Na wa kwanza asimame kama wa kwanza. Na wewe mume katikati usimame kama mume.
Naam.
Kama hawali wote hawali, kama wanavaa wote wanavaa.
Haya, haya. Asante Mikazo, asante.
Na usiende kule raundi mbili huku raundi moja. Kote ziende sawa sawa. Shamaliza.
Hapo kwa raundi jameni, haya.
Wacha tumalize, ni saa 12.
Waliwana hayo.
Mimi naitwa Lofty Matambo, asante sana. Huyu ni Sera pamoja na Abraham mumewe na mke mwenzake ambaye ni Maureen Njeri Bikazo.
Maureen.
Asante sana kwa ushauri wako, nafikiri wameupata vizuri.
Shukran.
Mdahalo utaendelea kwenye mitandao, tukutane saa 1 kamili kwenye taarifa zetu kuntu. Mwenzangu pia yuko kule Kericho, tutakuwa naye pia Salim Swale upande wa Naivasha.
Na YouTube. YouTube. YouTube.
Wanasema kwenye YouTube watafute, utaona wanachokiuza, wanavyofanya na kila kitu. Yaitwaje?
Inaitwa Abraham's Empire.
Abraham's Empire. Jamani, wako na himaya. Kwaherini, tukutane baadaye. Endelea kutazama NTV.
Right.
Ladies, what is most important to you when buying lotion? Smoothness, scent, glow. Why pay more? Get great quality at an affordable price. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Even as you go about your day-to-day activities, KRA urges you to create time in your schedule to file your tax returns. It's easy. Just log on to itax.kra.go.ke today. For assistance, call us on 020 4999 999 or 0711 099 999 or email callcenter@kra.go.ke. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee. The deadline for filing is 30th June 2022. Visit a KRA office near you.